Yeah. Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Ya bwana, hii ni Masanja TV, mimi naitwa DJ9, DJ 9, ukiingia Facebook, Instagram tuhala kama Masanja Television. Sasa nataka jitambulishe vizuri mwanangu, inakuwaje?
Fresh fresh ndugu yangu.
Kama kaa.
Ni kama kawaida.
Leo tumeamua kutimba mpaka kwenye unyamwezi wako maskani kitaa, yani kutaka tu kufahamu namna ambavyo unaishi na watu na namna ambavyo unaupushi mziki wako, au sio?
Najua mimi bana watu wananikubali sana.
Okay.
Wananikubali kupita kiasi.
Okay. Na unahisi kwa sababu ya mziki au kuna kitu chochote unakifanya mpaka watu wanakukubali ile mbaya?
Mimi watu wananikubali kwa sababu nikiwa nacho wanakula na ndugu zangu.
Okay.
Kwa mimi sio mchoyo kama wale wengine bana.
Mwanangu, endelea kubaki hapo hapo, sisi tunatoka hapa, tunataka tujue kutokea huu mtaa mshikaji wetu anaishije. Tutaingia kitaa huko, tutapiga story na washikaji na tutajua Zombi ni nani, anafanya mziki lakini nje ya mziki anafanya kitu gani. Utajua kupitia Masanja TV. Naitwa DJ9, alongside niko na my man Zombi.
Enjoy. Enjoy.
Yeah. Nyuma ya kamera anaitwa Paul, bila kusahau pia Sinjo anahakikisha unaniona vizuri kabisa. Baki hapo hapo. Ni vile ambavyo una attention kubwa mtaani, au sio? Mtaani unafanya shughuli gani mtaani kabla ya mziki kwanza?
Mimi kwanza moja, mimi mfanya biashara kwanza.
Unafanya biashara?
Afu ya na huwa napenda kuishi na watu vizuri kwa sababu binadamu bwana huwa hatufanani, lakini
Eh? Maskani ni hapa hapa Mbeya town au ni sehemu gani?
mimi mzaliwa hapa hapa Mbeya.
Mzaliwa hapa hapa Mbeya. Okay. Sawa. Anaimba mziki au sio? Wewe unamkubali?
Namkubali. Namkubali sana.
Mpe neno, mpe neno.
Yaani Zombi, yani wewe babu kubwa.
Ehe.
Yaani wewe sana. Yaani tunakuombea maisha, yani maisha marefu. Tunakuombea Mungu akuweke uendelee kuishi wewe na maisha marefu. Ila sina mimi nimemsikia tu hapa hapa mtaani hapa.
Ulimsikia wapi?
Nasikia Zombi Zombi Zombi. Leo nilikuwa naenda hivi sasa Zombi ndo nani wa Zombi? Sasa ni mtu mwema sana. Na mzungumzia tu kwamba yani ni mwanamuziki mzuri, vile vile ni mtu ambaye anapendwa na watu na watu wanampenda, wa mama, yani rika zote zinamkubali
Kumbuka.
Lakini tumpe mama zawadi.
Zombi.
Zawadi mama, tunashukuru sana.
Ehe, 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 kumekucha, kumekucha.
Sawa, nashukuru. Nashukuru mama.
Sasa kwenye hapo hapo ulivyotoa hiyo zawadi kidogo kwa mama yetu, nilisikia kwamba ulikamatwaga na polisi kwa sababu ya kugawagaa hela kwa watu nini. Ili wazo la kugawa hela kwa watu lilikujaje au kilikuja kitu gani kichwani mwako?
Mimi nilikuwa sigayera ila nilikuwa nasaidia watu walemavu, nanunulia baskeli hivi hivyo yani, lakini sigai hela mimi kwa watu, ila nasaidia wale ambao hawajiwezi.
Ehe. Wewe tusimulie tu kinaga baga ile the way ilivyotokea mpaka ukapelekwa lock up kwanza, kilitokea nini? Hiyo kofia kule watu wanakuona, piga watu waone unywele, watu wakuone, eh?
Ilitokea kulingana na mimi jinsi ninavyosaidia watu, so figisu za hapa na pale, labda wengine wakajua mimi nataka uongozi labda kwenye serikali, lakini sipo hivyo.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa nasafisha njia yangu tu kwamba kama hivi watu wanavyonipenda na watu wananifahamu, ndio ilikuwa nia yangu, watu wanifahamu, wanijue Zombi anafanya nini.
Kutembea na mabodyguard imekuwa kama fashion kwa wasanii. Zombi kwa Mbeya hii, licha kwamba bado uko hujaanza kutikisa, lakini wewe umekuwa na ile ya kutembea na mabodyguard. Unahitaji ulinzi kwa ajili ya nini sana sana, labda yani kwa ajili ya kitu gani?
Usalama ni muhimu kulingana na vitu ninavyovifanya, so huwa sitaki watu wanibuguzi sana.
Yeah. Okay.
Ndo watoto
Okay. Mama, shikamoo. Unamjua huyu kijana? Ehe. Hapa hapa.
Ametutengenezea maisha akina mama wafanya biashara IKUTI, ametuwezesha na kutuinua. Kwa
Kwa mfumo upi? Kwa mfumo upi? Nataka kule kwanza shuka kidogo hapa watu wakuone pale kwenye kaki video. Njoo bwana we mama.
mama yangu, unajua
Sawa, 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 sawa. Mimi hata sikupingi.
mama chukua 5,000 nipe 5,000.
Bwana. Mama ameamua kupata ya soda.
Ila kuna watoto walikuwa wanasema Zombi, sijui
Moja ya surprise kubwa pia hadi ya watoto umri kama huo wanamjua. Huyu anaitwa nani anko?
Anaitwa Jump.
Zombi. Wewe unaitwa nani?
Dad.
Nani?
Dad.
umekula wali, nipe 2,000. Simama kwanza hapo.
Huyu ndo ameamua achukue time yake. Angalia.
Na utaenda kunywa soda. Na wewe unaenda kunywa soda. Na wewe tukanywe soda.
Haya. Sawa. Wakati tunapiga story issue ya mabodyguard, kwa baadhi ya watu wakaona kama labda ni anasa, labda ni Labda ni kitu ambacho mnafanya for fashion, unajua eh?
Hapana, hapana. Sipo hivyo, nafanya hivyo kwa sababu kama nilivyokuelekeza kwamba mimi ni mtu wa watu.
Okay.
So
Wazee inakuwaje? Shwari?
Nasikiaga tu kwamba nasikiliza shida za watu. Nasikia sifa zake kitaa vibaya mno, ila sijaimuonaga ndo namuona hapa.
Okay, bwana, much love sana. Umetisha. Bwana, bless up mwanangu.
Shukrani.
Zombi ana project yake ameachana na Belle 9 na ina video kabisa iko YouTube. Account ya YouTube inaitwaje?
Inaitwa Official Zombie Nation.
Nimekuuliza kwamba issue ya lebo, wewe una lebo sasa hivi?
Ndio.
Na hiyo lebo ikoje?
Lebo yangu kwanza iko vizuri nadhani.
Kofia. Okay.
Mko vizuri. Afu na wasanii ambao wanajitambua kwanza nadhani.
Okay.
Kwa sababu wanatamani wafike ambapo wenzao wapo. So wanajituma. Kwa mimi nadhani nawakubali sana kwa sababu wanajituma.
Na niliona unasema pia una wasanii wakubwa. Wakati ule nikamsikia Belle 9 pia upo kwenye lebo yako eh?
Ndio maana nimesemaje, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini, lakini B2K tayari uko Zombie Nation. Yupo Zombie Nation.
Okay. Zombie Nation.
Wakina B2K wapo Zombie Nation. Lakini saizi na wasanii wengine wakubwa zaidi.
Okay.
Ndio maana nikakwambia wasubiri surprise ya Mr. Brew kwanza.
Yeah, surprise ya Mr. Brew. Bwana ni hatari, ni hatari. Moja ya matukio ambayo kwanza nataka nikufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Ibra Mwakinyasa.
Imekuwaje mpaka umekuja na hiki kitu kwanza?
Yaani mwanangu nimekuja na picha, huyu ni mwamba mshikaji wetu anaumwa sana. Anaumwa sana. Kwa hiyo tumempeleka hospitali lakini imeshindikana. Mpaka sasa yuko mkoani na tunaambiwa tumpeleke rufaa. Sasa hatuna chochote, tunaomba msaada wenu tafadhali.
Sasa mimi nataka nifahamu kitu gani kimekuleta mpaka kwa Zombi na hii picha. Yaani umesikia kwamba Zombi ana uwezo wa kusaidia au imekuwaje kwaje?
Yaani kama Mungu tu mwanangu, Zombi amemleta hapa mtaani na naamini Zombi atatusaidia kwa sababu ni mwamba afu tunaelewa.
Zombi anakusikiliza, ongea naye.
Kiongozi, tunaomba msaada wako kiongozi, maana mshikaji kama unavyomfahamu alikuwa ni bouncer wetu, alikuwa ni bodyguard wa sehemu mbalimbali kwenye kumbi mbalimbali, lakini leo ndo yuko hivi, yuko hospitali amelazwa, lakini tumwambia tumpeleke rufaa. Tunaomba msaada wako tafadhali.
Nadhani mimi mwenyewe yani sijui nikwambiaje, lakini so mimi nitawapatia shilingi 100,000 kwa ajili ya kumsaidia mshikaji aendelee. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akae sawa, endelee na majukumu yake ya kazi zake alizokuwa anazifanya. Kwa so mimi ndasaidia 100,000.
Asante sana kiongozi, tunashukuru. Mungu akubariki mwanangu, Mungu akupe maisha marefu.
Bwana, hiyo inatolewa live. Ukiambiwa leo tumeamua kutembea mtaani ndo kama hivi. Jamaa amesikia tu Zombi kaja mtaa, kaona sio mbaya, acha abwagashe, shida zipo, kila mtu ana shida, au sio? Zombi ameona isiwe kesi, au sio? Safi sana.
Asante kiongozi.
Unampa ushauri gani kwenye muziki wake?
Yaani mwanangu mimi namuombea tu afanikiwe na mambo yaendelee kuwa vizuri. Azidi kuwepo mwanangu, kwa sababu naamini ndo amekuwa msaada wa kila mtu. Hata pita mwenyewe.
Hii 100,000 kweli tuione imefika huko inakotakiwa ifike.
Yaani muda huu inaenda muda huu.
Tumuite shahidi mama yote hapa ili awe kama shahidi.
Itakuwa vizuri zaidi.
Hii 100,000 haitaki ipotee. Zombi ameamua kumsaidia huyu. Labda kabla ya yote, sisi tunataka hii 100,000 ifike kwa mgonjwa sana.
Baba.
Una kitu chochote kwanza cha kumwambia Zombi?
Zombi. Niko naomba baba nisaidie mtaji tu. Baba.
Asante.
Ufanyaje sasa?
Mnamwambiaje?
Asante Zombi. Apijie mheshimiwa.
Zungumzie mziki wake Zombi. Unasikiliza mziki wake kwenye hii pikipiki, labda kuna mtu yote ana ngoma ya Zombi?
Mwanangu, tusema tu ni hela ndogo ndogo zimetukosa yani, lakini malengo ni kuweka nini? Redio na kutafuta miziki iwe inamsifia Zombi uhakika yani. Manake mshikaji huwa anatujazia mafuta, maisha yanaenda yani. Japo kijiwe hiki ndio kimebaki kwamba ajaze mafuta, lakini najua leo uhakika, au sio? Boda boda oye. Uhakika mafuta kama kawaida yani.
Unamshauri nini kwenye muziki?
Blaza uko vizuri, yuko vizuri. Blaza utafika mbali sana, endelea.
Kwanza mimi huyu jamaa kila ninapomuona mimi najisikia furaha sana. Kila nikiwa naye na Zombi mimi huwa namkubali sana. Kwa hiyo ni jamaa ambaye namkubali sana.
Na inachompendea yeye hajabagua mtu yoyote wa kuishi naye au mtu yoyote ule ambaye, yani ni jamaa mmoja ambaye yuko peace sana.
Okay.
Yani ni jamaa ambaye anaishi na jamii vizuri, tunashirikiana vizuri. Yani jamaa yuko fresh. Kwa hiyo mimi sinaga swali hata la kumuuliza.
Kwanza bodaboda mko wangapi ambao mko hapa? Sawa. Bodaboda wako watano. Kwa hiyo tunawekea mafuta 5,000 ambao ni 25.
Okay.
Hivyo.
Bwana, wanawekea mafuta ya 5,000 5,000. So poa hiyo.
Nipeni 5,000.
Sawa.
Hapo vipi baba? Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo dingi, hapo uhakika. Huyu ndiye Zombi. Zombi huyo. Mafuta hayo kijiweni. Uhakika dingi. Pamoja sana.
Namshauri atengeneze barabara vizuri, aimarishe miundombinu, hivyo tu.
Mwingine?
Mi hapa namshauri haya maduka yote haya ayajaze bia, haya maduka yote ya bia.
Mimi hapa namshauri awe na upendeleo kwa watu wote. Ndio.
Kwenye mziki sawa? Mziki nimekwambia una changamoto nyingi sana. Watu tuna ile akili ya kwamba ili ukae vizuri kwenye mziki lazima uwe na mameneja, lazima sio watu fulani wakushike mikono. Wewe mpaka sasa hivi unajiendesha mwenyewe. Hujaanza kuwa na managers, watu ambao watahakikisha huu mziki unafikisha mbali.
Nadhani hivyo ni vitu vya baadaye, baada ya kuona niko sehemu fulani, kumtafuta meneja ndio inakuwa rahisi. Sawa. So kwa sasa nikimtafuta meneja nikamwambia mimi naimba, nasema Zombi haimbi, labda anatumia hela tu hivyo, yani so kuna muda. Yani kuna wakati afu kuna muda. So muda ukifika ndafanya hivyo.
Bwana, kutoka tumeanza mpaka tumefika hapa, hapa ndo kinakuwa kituo chetu cha mwisho kabisa. Zombi, kama una kitu chochote cha kuambia fans ambao kuanzia sasa hivi wataanza kufuatilia kupitia Masanja TV, kitu chochote kile unachotaka kuambia kabla hujawapa kipande kidogo cha burudani.
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba waendelee kuenjoy, waendelee kula upepo. So baridi inakuja. Ule upepo mdogo mdogo ule.
Hapo umeshika nini hiyo kwanza?
Hii nimeshika komoni eti.
Siku moja moja au sio?
Sio siku moja moja, siwezi kuidharau hii pombe kwa sababu toka nakuwa mimi nilikuwa nakunywa. So leo nikiikataa nitakuwa mimi kwamba sijui, yani kama nimedharau kitu ambacho nakitumia watu wengine.
Imekuwa
So mimi nimekitumia na ndaendelea kukitumia mpaka pale ambapo hivyo.
Mimi nataka nikuachie hii nafasi. Tuomba ianzishe hiyo ngoma. Na hiyo ngoma ndo ambao uko na Belle 9, au sio?
Kula upepo.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Kwa watu wote kama mnaweza mkampigia makofi itakuwa poa sana.
Ili penzi moto bala, penzi moto moto bala, ili penzi joto ni raha, penzi moto moto bala. Anakashipo fulani ka China bebe, lakini kwangu mimi ndo designer bebe, ameshaukoleza mtima, nime fall in love. Sini mapacha wajui, penzi nikoleze tuwachosh maadui, ameshaifinya kama nasi mimi tui. Oh, kwake mimi sipajui. Mwache adekeke, madanga acheni mapepepe, mwache mwache adekeke, wanga tulizeni mapepepe, mwache mwache adekeke. Ili penzi moto bala, penzi moto moto bala, ili penzi joto ni raha, penzi moto moto bala.
Acha we, acha we, acha we.
Oh baby, mwenzi utaniua,
We.
hilo jicho ukungu utaniua. Hivi umetokea Tanga, umeniendea kwa mganga, au baby umeniroga, umeniroga. Ona raha ninazopata sijapata kwa mwingine baby, oh. Ona vile umenikamata, unanikanyaga kikanyagio. Asa baby, oh baby, baby, umenikamata baby, baby, mimi napata raha, napata raha.
Bala, penzi moto moto, bala.